Na uhaba wa hewa ya oksijeni umekuwa ukitatiza huduma za dharura katika hospitali ndogo ya Suguta Marmar huko Samburu Magharibi, lakini sasa huenda tatizo hilo likakwama kufuatia ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha hewa hiyo katika hospitali hiyo.
Ni wananchi wa eneo la Suguta Marmar pamoja na maafisa wa afya wakiongozwa naye waziri wa afya wa kaunti ya Samburu Nasir Lekudere kwenye uzinduzi rasmi wa kiwanda cha kuzalisha hewa ya oksijeni. Wakazi hapa wakiibua changamoto ambazo wanakumbana nazo kutokana na ukosefu wa kiwanda hicho.
Tumekuwa na shida kubwa wakati ambapo hatukuwa na oxygen, kwa sababu watu wetu sisi tunapakana na mahali ambapo pana machafuko ya kijamii, na watu wengi wanapopata kujeruhiwa wanaletwa hapa, na wanapoletwa hapa wanakosa, mara nyingi wanakosa hiyo oxygen.
Plant ya oxygen, na hii itakuwa ya manufaa kubwa kwa sababu hii oxygen plant itakuwa tu inaserve, haitakuwa inaserve tu Suguta Sub County Hospital, bali pia itasaidia facilities ambaye ama zahanati zetu ambaye iko eneo hili.
Lack of oxygen plant before and even at the moment is that is affecting us, because at the moment we have only one oxygen plant that is at the county referral hospital, and we do a lot of refilling of cylinders, transporting the cylinders.
Maafisa wa afya wamepigia upato hatua hiyo wakisema inaenda kuboresha utendakazi wao hususan katika kushughulikia visa vya dharura.
Just like essential drugs, oxygen is an essential, like an essential drug necessary for patient care, and now its availability here will make now sure that our patient care, the patients who need oxygen, are getting it at the source here in Suguta.
Oxygen ni kama tu dawa na mtu hawezi kuishi bila oxygen, na ni kitu ambacho ni kitu muhimu hasa kwa zahanati zetu, na hii ni kitu ambacho tangu tuwe na outbreak ya COVID, hii ndio kitu ambacho tumejifunza.
Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti 12 kote nchini ambazo zimefaidi na mpango huu wa kufadhiliwa kwa ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha hewa ya oksijeni, kaunti hii ikifaidi na viwanda viwili.
This has been directed because of a needs assessment, and the needs assessment was done because the county by itself, as you can see, it's one of the marginalized areas, stands out to benefit. I want to say that this project is happening in 22 other facilities in 12 counties.
The plant that we are going to have here is 200 liters per second per hour, per minute plant. And the construction, once it commences today, we are sure that it's going to be completed within the next 3 months.
Hatua hii inanuiwa kuondolea dhiki wakazi waliofika hapa kusaka huduma hiyo muhimu na kuikosa, wakilazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 hadi hospitali ya rufaa ya Samburu ama hospitali ya Nakuru ili kupata huduma hii adimu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya Suguta Marmar, Samburu